Samani, samani, samani.
Kijiji cha moto hicho.
Ningependa kufahamu jina lako. Naitwa Milembe.
Naitwa Lameki. Una shida gani?
Mzee wangu, shikamo.
Marahaba. Mwenyekiti, naona sasa tunaingilia na majukumu na unajisahau sana, si ndio?
Unamaanisha nini mzee wangu?
Unatambua fika kila mgeni anapofika kwenye hiki kijiji ni lazima anzie kwangu. Umewezaje kupokea mgeni bila ruhusa yangu?
Lugata, naomba uniambie, kati yako na binti wa kwa mzee Kiti kuna nini kinaendelea?
Huyu ambaye nilimkuta nyumbani hapa wakati tunafika?
Ndio.
Hapana, sina mazungumzo naye yoyote wala sina habari naye yoyote. Nitaka nikuulize wewe, alikuwa amejia nini hapa nyumbani?
Usinifanye mtoto mdogo Lugata. Wakati haupo amekuja na kuulizia wewe. Alipokuona akaondoka.
Kuolewa na yule mzee.
Usijaribu kushindana na yeye. Huyu mzee
We, ishia hapo hapo. Na siku nyingine usije ukasubutu kunigusa mwili wangu. Naomba ukae mbali na maisha yangu.
Nilikuja kwa Lugata kwa ajili yako.
Nisikize kwa makini. Siku nyingine usisubutu kabisa kufika kwa rafiki yangu.
Wanamwogopa huyo, ukimuudhi hakuna kimbilio. Eti mabinti wazuri wazuri anawawa yeye, usijaribu kushindana naye. Mabinti wazuri wazuri anawawa yeye, usijaribu kushindana naye.
Usinifanye sina akili Lugata. Wewe na yule binti mna mahusiano naye, na kama ni kweli naomba uniambie, nisije nikahatarisha maisha yangu, kwa sababu yule mzee Kiti mimi namjua.
Naomba unisikilize tena, unisikilize kwa makini mke wangu. Masikio yangu yamechoka kusikia kelele zako hizo. Nimekwambia huyo binti sina mahusiano naye yoyote. Naomba unielewe basi. Usinichanganye na mambo mengi ya kufikiria. Tena uishie hapo hapo.
Kijiji cha moto.
Naongea alafu naondoka.
Jinga jinga.
Wewe Lugata wewe. Wewe Lugata rudi hapa.
Kijiji cha moto.
Mzee wangu, ilikuwa ni lazima tu afike kwangu kwa sababu mimi ndio kiongozi kwenye hichi kijiji.
Hey! Kaa kimya, kaa plimondo mkubwa wewe. Ala. Mimi nazungumza na wewe unazungumza.
Nisamee sana mzee wangu kama nitakuwa nimekosea. Samani, samani, samani. Samani sana mzee Kiti, samani sana mzee wangu.
Nisikilize. Na hicho ni kionjo tu. Siku nyingine uhai wako ninao kiganjani kwangu. Ukirudia nikifanya fya umekwisha.
Huyu mzee mshirikina. Kijiji cha moto cho. Kijiji cha moto.
Jamani kuna bara, kijiji cha moto cho. Watu wanaroga, kijiji cha moto cho. Mchana kweupe, kijiji cha moto cho. Uchawi hadharani, kijiji cha moto cho.
Shangazi.
Shangazi.
Shangazi!
Tunafanyaje sasa?
Mpepele, mpepele.
Oh, kijiji chetu, kijiji cha moto cho. Ah, kijiji chetu.
Mshike, shika, mshike.
Shangazi.
Mzee Kiti anatari. Never boy again. Okay. Ah, kijiji cha moto cho. Kijiji cha moto cho. Jamani kuna bara. Kijiji cha moto cho. Watu wanaroga. Kijiji cha moto cho. Mchana kweupe. Kijiji cha moto cho. Uchawi hadharani.
We binti,
Karibu.
nitie wazazi wako.
Hawapo. Aha, hawapo wanakuja.
Ah, kijiji cha moto cho. Kijiji cha moto cho. Jamani kuna bara. Kijiji cha moto cho. Watu wanaroga.
Vizuri sana.
Kijiji cha moto cho. Jamani kuna bara. Kijiji cha moto cho. Watu wanaroga. Kijiji cha moto cho. Mchana kweupe. Kijiji cha moto cho. Uchawi hadharani.
Mna binti mzuri sana huyu, na kuanzia leo huyu binti ni chakula mzee Kiti.
Mzee Kiti ana hatari huyo, akitaka kitu akikosagi huyo, wanakijiji wanamwogopa huyo, ukimuudhi hakuna kimbilio. Eti mabinti wazuri wazuri anawawa yeye, usijaribu kushindana naye. Mabinti wazuri wazuri anawawa yeye, usijaribu kushindana naye. Huyu mzee mshirikina, jamani ameshindikana. Huyu mzee mshirikina.
Mwanangu, hajakufanya kitu kibaya huyu mzee?
Ndiyo mama, hajanifanya kitu chochote.
Basi sawa.
Kwani mama kuna nini?
Hamna kitu mwanangu, ila kaa naye makini sana huyu mzee.
Sawa mama.
Sawa binti yangu.
Ukimuuzi bahati una nani atutete, nani atuseme, nani atongele, nani atutete, nani atuseme.
Shangazi, nini kimekupata? Mbona umepoteza fahamu?
Nilipata kizunguzungu kidogo.
Pole sana shangazi, itabidi upumzike kidogo.
Shangazi, tumekuja utupeleke kwa yule mtaalamu wako uliotuambia jana.
Mtaalamu? Mtaalamu gani?
Ah, shangazi, yule mtaalamu uliotuambia jana.
Shangazi, kwani kuzimia kidogo ndo unapoteza kumbukumbu?
Hivi nyie, mimi na waganga wapi na wapi?
Ha?
Tena msinivuruge kabisa. Ondokeni nyumbani kwangu na msirudi tena kuniambia hayo mambo yenu ya kichawi kichawi.
Never boy again. Okay. Ah, kijiji cha moto cho. Kijiji cha moto cho. Jamani kuna bara. Kijiji cha moto cho. Watu wanaroga. Kijiji cha moto cho. Mchana kweupe. Kijiji cha
Mwenyekiti, nimekuja.
Karibu sana.
Asante. Nina shida. Na ni shida kweli kweli.
Ndio.
Nataka kufika kwako hapa kuja kueleza. Mimi nimepotelewa na mtoto wangu.
Umepotelewa na mtoto?
Ndio.
Ndio.
Takribani sasa ni siku ya 5.
Siku ya 5?
Ndio.
Ah. Sasa
Lakini jana wakati nataka kumtafuta kule,
Ndio.
Nakutana na mzee Kiti.
Mzee Kiti?
Ndio.
Alikuwa anasemaje?
Alichonijibu mzee Kiti, akaniambia mtoto yupo kwake. Ndio.
Wewe una uhakika na maneno unayoyazungumza? Hauleti chokochoko?
Mwenyekiti.
Wewe sio mbea wa hichi kijiji.
Mwenyekiti, nina uhakika.
Una uhakika?
Nina uhakika mwenyekiti, aliniambia mtoto yupo kwake.
Nisikilize kwa makini. Wewe unaonekana ni mbea wa kijiji. Na kama ni mbea wa kijiji na umeshindwa kukaa kwenye hichi kijiji, inatakiwa utoke na usionekane kwenye familia yangu. Si unanielewa? Mimi na mzee Kiti ni mbali mbali. Sasa cha kufanya, cha kukusaidia tu, nenda kamtafute huyo mtoto na ukae kimya. Mzee Kiti akikusikia, halo, hautaishi hapa. Wewe utawekwa kwenye kikombe milele.
Hivyo mwenyekiti, huyu mzee Kiti tutamuogopa mpaka lini? Kwa nini usije kikao cha hiki kijiji chote tukafanya harambee ya kumfukuza kwenye kijiji?
Wewe usinifundishe kazi. Usinifundishe kazi. Kama unataka kukaa kwenye hichi kijiji, kaa kwa amani na usije kwangu unaniletea kelele. Mimi ni mwenyekiti na akili zangu timamu. Mimi mpaka kukuambia uachane na hiyo kesi, namjua mzee Kiti ni nani. Hivi unanielewa wewe?
Hivi mwenyekiti,
Kaa kimya wewe mjinga na hilo pua lako kubwa. Wewe wakati unakuja si ulimkuta? Si ulimkuta? Wewe ndio unatakiwa utoke. Wewe ulimkuta na unatakiwa uondoke wewe mwenyewe. Sio yeye mwenyewe tuanze kumwekea na ambaye atoke. Wewe unamjua au unamsikia? Yule mzee ni mchawi, mchawi koma. Yule mzee ni mlogi, mchawi mwanga. Hapo unakuja hey, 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 tumfukuze, tumfukuze. Ulimleta kiurahisi wewe. Wewe huyu anaongea nini huyu jamani? Eh? Wewe hebu ondoka kwanza, usiniletee kelele. Toka.
Haya mwenyekiti, mimi naondoka. Lakini
Mzee Kiti ana hatari huyo, akitaka kitu akikosa huyo, wana kijiji wana
Wewe toka hapa. Akili kitu gani? Hapo huyu anadharau. Mwenyekiti wa kikao sio ni nini? Hivi hajui kwamba yule ni mchawi yule? Tena ni mchawi kweli kweli mwanga. Mtu anatembea na embe, amelikalia embe ndo anatembea.
gopa huyo.
Lugata,
Niambie ndugu yangu.
hivi unafahamu kuwa jana Mirembe aliniita?
Mirembe?
Ndio.
Ehe. Alikuwa anasemaje?
Ni yale yale masuala yake ya mapenzi.
Lameki. Hivi nimeshakwambia mara ngapi kuhusiana na yule binti? Nimeshakwambia mara ngapi kwa habari ya huyu binti? Mbona unataka kuniletea balaa kwenye familia yangu wewe?
Lakini kaka,
Kaa kimya. Yugu yugu mkubwa wewe, chifyono. Mambo gani ya kipuuzi hayo? Lameki ukiendelea na kufukuza kwenye familia yangu hapa. Ni bora ukaondoka. Chisinda wewe.
I'm never boy again.
Unashtuka nini? We binti, kuanzia sasa hivi wewe utakuwa mke wangu.
Hapana.
Mzee Kiti ana hatari huyo, akitaka kitu akikosa.
Unakimbia kwenda wapi? Wewe unaweza kumkimbia mzee Kiti wewe? Yaani unaogopa kuolewa na tajiri anayeongoza kijiji kizima kwa utajiri? Sikiliza, mimi ndo mzee Kiti. Utake wewe usitake, lazima utaolewa na mimi.
Mzee Kiti ana hatari huyo, akitaka
Na huu ndo muonekano.
Kijiji cha moto hicho,
Kijiji cha moto hicho, kijiji cha moto hicho, kijiji cha moto hicho, kijiji cha moto hicho, kijiji cha moto hicho, kijiji cha moto hicho, kijiji cha moto hicho.
jamani kuna bara, watu wanaroga mchana kweupe, uchawi hadharani. Oh, kijiji chetu, oh, kijiji chetu, Ah, kijiji chetu. Mzee Kiti ana hatari huyo, akitaka kitu akikosagi huyo, wanakijiji wanamwogopa huyo, ukimuudhi hakuna kimbi. Ah, kijiji cha moto hicho,
Kijiji cha moto hicho.
Mzee Kiti ana hatari huyo.
Kamanda, bila shaka unafahamu mimi ni mkuu wako wa kazi, hivyo naomba ukakague, alafu mimi nibaki hapa nikiangalia usalama.
Lakini nilikuwa naomba wewe ndo uende, mimi nibaki hapa nje niangalie usalama hapa.
Nadhani hata ukinitazama mimi na wewe utofauti unaonekana, hivyo ungeenda ukakagua, mimi nikabaki hapa nje nikiangalia usalama.
Kwani unachoogopa ni nini? We ni kamanda, nenda mle kafanye ukaguzi, mimi nibaki hapa nje niangalie usalama hapa nje.
Naonekana wewe ni muoga sana. Basi isiwe shida, tuongozane wote.
Usijaribu kushindana na yeye, huyu mzee mshirikina. Kijiji chetu oh, oh, kinaangamia. Oh, oh, kijiji chetu oh, oh, kinateketea. Oh, oh, kijiji chetu oh, oh, kinaangamia. Oh, oh, kijiji chetu oh, oh, kinaangamia. Oh, kijiji cha moto hicho,
Kijiji cha moto hicho,
jamani kuna bara,
kijiji cha moto hicho, kijiji cha moto hicho, kijiji cha moto hicho, kijiji cha moto hicho, kijiji cha moto hicho.
watu wanaroga mchana kweupe, uchawi hadharani. Oh, kijiji chetu,